Kauli mbiu ni ile ile ya kuaminika kwamba ukisubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, mengi unaweza kuyapata, pia mengi unaweza kuyajua. Nikushukuru sana kwa wewe ambao umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Leo bwana niko Sinza, Palestina, sehemu ambapo mastaa wengi, of course watu maarufu tofauti tofauti huwa wanakuja saluni kuja kunyoa. Saluni kuja kunyoa. By the way, niko na mwamba ambaye mchongo mzima huwa anausimamia kupitia cutting kali za kibabe. Mastaa wote of course ndo anashikilia vichwa vyao hapa mjini. Unamjua, anaitwa J4. Nitapiga story nyingi, nitaongea naye mambo mengi kupitia mchongo wake mzima wote anaofanya juu ya kazi zake. Mambo vipi bro?
Poa, ni aje mzee?
Uko poa?
Kama kawaida.
J4, kwanza tuanze historia kwanza kabla tujazungumzia watu unaowanyoa au maarufu ambao unao juu ya cutting. Ilikuwaje kwanza historia yako unahitaji kujua na ukaweza kujuaje kama unaiko kipaji?
Ah, okay. Mimi huja toka shule. Toka shule zile shule ya msingi, si unajua zile, so unajua tumesoma shule ambazo hazina umeme huko vijijini huko unajua. Kwa hiyo tukaanzia na wembe kawaida. Vitano, unajua vile vitano. Unaona mkasi pia utakuwa unajua. Kwa hiyo sijachukua nguvu sana kuja kutumia mashine ya kawaida hivi. Ilikuwa kitu rahisi, kuja tu uzoefu, mwisho wa siku nikaanza tu mtaani mdogo mdogo na mashine za kawaida, zile saluni za mtaani zile. Mdogo mdogo, kila ninavyozidi kwenda kiwango kinapanda.
Nani ambaye ulikuwa unamtazama kwa kuamini kuwa natamani kuwa kama yeye kipindi hicho sasa kabla hujawa kinyozi? Maanake kuna unapokuwa mdogo unakuwa una dreams. Kuna mtu ana dreams ya kumtazama labda Diamond, ya kumtazama labda JUX kuja kuwa kama yeye. Kwako wewe J4 ulikuwa unatamani kuja kuwa kama nani? Maanake sasa hivi ni kinyozi ambaye unanyoa watu maarufu hapa town.
Ni kweli. Kuna jamangu mmoja hivi. Kwanza Azizi kipindi hiko nilikuwa namsikia sana kwenye mitandao.
Nani?
Azizi International, nilikuwa namwangalia sana. Sana nilikuwa ni mtu wa saluni na kinyozi. Ni baba huyo.
Turudi sasa kwenye mchongo mzima kwa kuzungumzia watu unaowanyoa, mastaa tofauti tofauti. Hebu tupate idadi, tupate majina ya mastaa ambao unawanyoa na wanakuja hapa unawanyoa kabisa.
Idadi wengi wengi tu.
Fasta fasta wakubwa ndani ya Tanzania.
JUX, GNAKO, bdozen hao ambao mastaa ambao unazungumzia hao.
Okay, J4, turudi kwa kuzungumzia watu maarufu pia unaowanyoa. Unaweza ukataja idadi na pia ukazungumzia ni namna gani ambavyo uliweza kukutana na mtu wa kwanza, mtu maarufu na kumnyoa, na hiyo situation ilikuwaje kwako?
Okay. Mtu wa kwanza ni JUX ambayo yani ambayo ndio nilikutana naye wa kwanza. Kuna jamaa mmoja alikuwa anamnyoa. Siku ya kwanza tena sio mtu mwingine, Hamisi alikuwa anamnyoa huyo JUX. Hamisi siku alikuwa hayupo, JUX akaja, akanikuta mimi na mimi pia JUX alikuwa anaona kazi zangu. Maana nilianza kunyoa watu wengine kabla yeye kwa kawaida kumjia kumnyoa. Ila aliona kazi zangu akaona okay, J4 nini anaweza akafanikiwa kweli. Akaja siku hiyo kanikuta, nikamnyosha mistari akakubali, ndo tukaanzia hapo. Yeah, mwisho siku akaelewa, kazi kaendelea, kazi kaendelea, kaendelea. Akaja RAYVANNY naye pia. Naye pia alikuwa anaona kazi zangu, jinsi
Kwa RAYVANNY for the first time anakuja. RAYVANNY ni mtu mkubwa sasa hivi, msanii mkubwa sana ndani ya East Africa na Afrika nzima. Ilikuwaje na uliwezaje mzee kumconvince kumnyoa star mzito kama yule?
yeye mwenyewe pia aliniona. Aliona kazi yangu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi pia. Siku ya kwanza ambayo anakuja hapa, mimi nilikuwa zangu tu nje. Sema aliniona akaniita. Yeye alikuwa kwenye gari kabla hajashuka. Ila alitoka nyumbani kabisa anajua kuna J4 pale nitaenda kukutana na J4. Kwa akaona ilikuwa kitu rahisi, akawa ameniita, bwana nataka unionyeshe mistari kaa vizuri, nikamwambia haina tatizo. Kaanzia hapo kaja akanyosha mistari akanyooka vizuri. Yeah.
Tukirudi pia kwenye changamoto, unanyoa watu nguli sana ndani ya Tanzania. Una changamoto gani? Mfano mtu kama bdozen, mtu kama JUX, RAYVANNY, hizo business ni watu maarufu sana ambao wanafanya cutting alafu wanaenda kwenye video pia. Ni watu ambao wanatazamwa pia. Changamoto ni zipi J4 ukiwa unapata kumiliki vichwa vikali ndani ya Tanzania?
Kwanza mzee anatakiwa wanyooke hao watu. Unatakiwa utulize akili, hao watu wanataka wanyooke. Kwanza wenyewe tuseme naweza kusema wao wenyewe kama vinyozi. Hao watu wenyewe kama vinyozi. Yeye mwenyewe akiona hapa J4 hapa sio poa. Kwa hiyo lazima anakuwa anatulia. Wakija wanakuwa anatulia, anakuwa ananyosha mistari, akikaa mwenyewe anakaa anatulia. Hivyo yani.
Changamoto nyingine labda kuna mteja ambaye anakuwa msumbufu kidogo kwenye kulipa. J4 nitakutumia.
Hiyo ni kweli. Hao hapo wasumbufu. Kwa mfano anaweza akaja mteja akamwona bidhaa zile jinsi nilivyomnyoa. Yeye haipo kama vile, kichwa chake kipo kama vile. Alafu anataka nimnyoe kama vile. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuwa Namshauri akikubali sawa, ila asipokataa, kama akikataa tamweka vile jinsi anavyotaka, lakini hawezi kuwa kama yeye. Hiyo ndio changamoto kubwa nakutana nayo. Yaani anakuwa anakusumbua mpaka mnakuwa anakuwa uje fo vipi, mimi nimwambia kama hivi, lakini mwisho siku haiko kama vile, kichwa chake hakipo kama vile. Yeah, ila wapo ambao wanafanania vile na kija anamnyoosha nakaa vizuri tu, haina tatizo. Yeah.
Tukirudi kwenye utata, nani mtata katika hao watu unaowanyoa?
Katika mtata hamna mtata kiukweli, kwa sababu huwa anaelewa sana.
JUX anaonekana mtata sana mzee. Kwako vipi?
Sema yule mzee naye kidogo utulie, lakini kwangu katulia, hana tatizo. Yeah, ila nafikiria ambao wa nyuma walikuwa wanamnyoa siri kwaje. Yeah.
J4, tukirudi kwenye gharama sana sana, tunaona pia unanyoa watu wakubwa pia. Unataka kuniambia bei huwa ni the same na mteja wa kawaida anayekuja kwenye barber shop yako, iko vipi hapa?
Ni kweli ni tofauti kidogo. Wale wana gharama kidogo kwa sababu wanakaa muda mrefu afu nakaa natumia muda kukaa, yani kuumiza akili kikubwa sana wanyooke. Lazima wawe tofauti. Mfano labda bdozen anaweza kalipa 35 au JUX anaweza kalipa 70,000. Umeshaelewa? Alafu anakuja ya kawaida, huwezi kuambia wewe 70,000 kwa hiyo mnyoo jinsi unavyotaka. Kama una JUX jinsi avinyoa, alafu akataka anataka kama hivi. JUX amelipa 70,000. Umeshaelewa? Alafu wewe unataka kama vile, kwa hiyo ukimwambia 70,000 inakuwa ni tatizo kidogo. Kwa wale wanakuwa na bei zao, wana bei zao za kawaida.
Ni cutting tu ya kawaida ambayo unamnyoa JUX 70,000 au ni udambu mwingine unamuongezea kwenye hiyo cut baada ya kumtengeneza vizuri?
Udambu mwingine unaongezeka, yani lazima uongezeke. Wewe unamwona JUX anavyokuwa anavinyoka vile. Wanafikiri nini kinafanyika?
By the way, siku gani pia unaikumbuka ambayo ulienda dilema, ulikuwa dilema na hutoweza kuisahau katika maisha yako juu ya unyoaji wako, ambapo ulikuwa unamnyoa star, kitu chochote kituko kikaweza kutokea?
Kuna siku moja mzee, tena siku hiyo nimekuwa nimeenda kwa JUX kule.
Wewe JUX huwa unamfuata, kumbe huwa aje hapa.
Mara chache sana kuja hapa, ila mara nyingi wanakuwa namfuata. Kuna siku moja bwana, kuna kifaa kimoja nimekisahau mzee. Tena ilikuwa siku hiyo kesho asubuhi alfajiri sana wanasafiri. Alafu mimi nilikuwa usiku sana walinipigia simu itabidi niende. Katika kwenda kuja kuchukua vitu haraka haraka, kuna kitu kimoja cha kuonyesha mstari ule ambao unafanya mpaka anakuwa ananyoka vile. Nimekuwa nimekisahau. Nimekuja kukumbuka nipo kule. Da, hiyo kidogo nikaa kidogo niliumiza sana kichwa. Itabidi nika pale pale nikatafuta namna yote ni mradi tu hata asigundue, ila akiwa akitoka bado amenyoka. Kuna kiboksi fulani hivi nikakikata pale pale, nikakitafuta pale kwa sababu pale kwa kuna sehemu kuna kiboksi fulani nikakuwa nimekikata kile, nikakichukua nikakichonga vizuri, nikakinyoosha vizuri. Nimetumia bila ya kujua. Lakini ametoka vizuri tu. Ila siku ile kiukweli bila kujiongeza na kutumia na ukubwa wangu kidogo ingekuwa tatizo.
Kuna star mwingine mkubwa zaidi unayemnyoa ndani ya Tanzania?
RAYVANNY
RAYVANNY ya mwingine.
hao vijana kina JMELODY hao, Good Luck, tena Good Luck ile Mumba Gospel ile, Timbulo, Kuklaka tayari, Kuklaka.
By the way, jamaa ana prove kabisa kwa kuprove kwamba good luck Gosbet, eh? Moja kati ya mwimbaji nguli sana kupitia mziki wa dini anampigia. Hii inaonyesha moja kwa moja mwamba ni mwamba ambaye anaaminisha kipaji chake juu ya kunyoa mastaa tofauti tofauti ambao wanaaminika kwenye mziki wa Bongo Flava, pia wanaaminika kwenye ramani ndani ya Tanzania. Mimi nakusii tu usiache kusubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, maana ni mengi unaweza kuyajua, pia ni mengi unaweza kuyapata. Anyway, inaendelea kupiga story na J4 juu ya mchongo mzima kupitia kazi yake anayonyoa. Tuzungumze mzee, malengo yako ni yapi mzee baada ya hii kazi? Maanake utaendelea nayo au utaendelea kunyoa watu maarufu kila siku?
Malengo yangu, yani mimi ninachotaka hapo baadaye, malengo yangu ninachotaka mimi. Kwanza niwe na kwangu kubwa sana. Alafu nataka niwe mwalimu yani. Mwalimu wa vinyozi. Unaelewa? Nataka nitafute sehemu kabisa nifungue vizuri ili kwa ajili ya watu wa kuwatengeneza. Yaani ndio hicho kitu kwanza nataka niwe nacho, nataka yani naomba Mungu leo kesho nifanikishe ile jambo. Ya, ili watu wa baadaye wawe wanajivunia, J4 baba ndo alifanya hivi mpaka mimi nikawa hivi.
J4, tumalize, wadau wanakutazama sasa hivi, kitu gani unataka kuambia ukiwa kati ya mmoja kijana ambaye naweza nikasema umeaminisha sera ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli juu ya kuamini Tanzania viwanda kwa kuweza kusupport jitihada zako wewe pia, unahisi unaweza ukawaambia nini?
Mimi nazungumzia vijana kwanza, haswa vijana hao.
Wafanye kazi, hilo la muhimu sana. Kama wewe rais wako anataka wewe ufanye kazi, unataka ufanye nini? Umeshaelewa? Unatakiwa ufanye kazi ndio mambo mengine yanaenda. Hiyo nadhani hiyo msemo unajulikanaga kama usifanya kazi mtu asile. Unatakiwa ufanye kazi ili ule. Na rais anataka mtu ambaye anafanya kazi za halali. Usilete ujanja ujanja. Ukileta ujanja inakuwa ni tatizo kidogo.
Okay.
Alafu na wasihi vinyozi wenzangu tuwe tunapendana, tufanye kazi vizuri.
Okay.
Tujitume, tusigande, yani tutafute yani mbinu ambayo unahisi wewe hivi vitakaa vizuri, mtu nikimwekea hivi, yani toa ubunifu kwa kifupi.
Okay.
Tusikalili maisha hivi.
Okay. Una wish star gani uje kumnyoa?
Chris Brown hivi.
Inawezekana hiyo kweli mzee?
Ah, hiyo inawezekana, basi inawezekana mzee.
Haina noma. Huyu anaitwa J4. Moja kwa moja mwamba ambaye ameaminisha mchongo mzima juu ya kusapoti mziki wa Kibongo Flava, of course watu maarufu tofauti tofauti kwa kuweza kuwanyoa. Yaani unavyomuona JUX amenyoa ni J4, unavyomuona bdozen amenyoa ni J4, unavyomuona GNAKO, Quick Rocka, hizo business mwamba J4 ndo ameweza kusimamia huu mchongo kupitia vichwa vyao ambako anaweza kuonekana vizuri kwenye kamera, of course kwenye video tofauti tofauti. Mimi nakuaga, mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Asante sana pia kwa Richard, pia asante kwa Bernard Mpangala, manake mchongo mzima umeweza kusimamia wao kupitia kamera. Ciao.